Hello, welcome to B.T.P channel, Behind the Plan. Hujambo jamani, Swaiba na kusalimu, habari yako? Kwa wazungu wanasema good morning, good evening, ama good night. Anyway, thank you so much for the love. Thank you so much for the support. We are road to 1K. Anyway, ni nyinyi, ni nyinyi mniekao mjini. Nawapenda sana jamani, kila siku mkinishikilia mbali, tutafika mbali. Anyway guys, kuna nini mjini? Kuna wale ambao wamesema ati oh, these people they are not in good terms. Oh, Baby na Leslie hawaongeleshani. Baby na Leslie wali unfolliana. Jamani wewe, yani you don't understand that relationship. Yani uhusiano si kitu wa kukatika hivi hivi. Something that you've built for the longest time si kitu ya kukatika hivi hivi. So recently ilikuwa ni birthday ya Leslie. Hey. And guess what? Yani mi nawaambia wewe. Yani of all the people, Dem wa Facebook ameenda pale kumwishia Leslie happy birthday. Ah, hey, jamani wewe. Yani nakwambia jambo ambalo watu wengi wamebaki vinywa wazi. And guys, if you don't understand, kama huelewi jamani, Leslie ni brother ke Oga Obinna. And Oga Obinna na Dem wa Facebook wamekuwa wakifanya kazi kwa muda mrefu sana. And you know this relationship ya kazi ilifikia hadi wazazi walikuwa wanajua. And the side of Dem wa Facebook wakakuwa wanajua Oga Obinna, side ya Oga Obinna wakakuwa wanajua Dem wa Facebook. So most of the people wamekuwa wakisema ati hapana, Dem wa Facebook na Leslie hawako in good terms and we are not expecting even to see Dem wa Facebook akimwishia Leslie happy birthday. Wewe, to the haters jamani, you need to understand. Mi nawaambia kila siku jamani, internet ama this content creator will always show you what they want you to see. Yani Dem wa Facebook kwa ujumbe ambaye amemwachia Leslie umewashangaza watu wote. And guys, do you know, unaelewa ni kwa sababu gani Dem wa Facebook ameenda kumwishia Leslie happy birthday? Maybe you should understand. These people, they once worked together. Dem wa Facebook na Leslie kupitia Oga Obinna waliwahi fanya kazi pamoja. Na that bond that they created ilikuwa nzuri sana. Bond that nothing can actually like separate. Number two, ukimwangalia Leslie ni mtu mwenye ako mature sana. Si mtu wa scandals, si mtu anapenda internet, si mtu anapenda chuchuchu, yani maneno za hapa na pale. Yeye hufocus kusupport ndugu yake na mtu yoyote yule mwenye anafanya kazi na ndugu yake. The fallout between Oga Obinna and Dem wa Facebook, yani haimuhusu kabisa Leslie. Kwa sababu gani? Leslie is not a petty person. Ati achukue ubaya wa Oga Obinna na Dem wa Facebook ajiwekee, aseme sasa ati me I cannot associate with Dem wa Facebook. No way. Na ndio maana nimewambia kila siku jamani, wapenzi, tunaishi, tunafaa tujue kabisa mambo ambayo tunapakuliwa sisi, mambo ambayo tunaona. Si kuchoose sides, nasema ati oh, si mimi niko side fulani. Maana hao watu watarudi kuwa pamoja. Kuna watu wengi sana wameshangaa kuona Leslie na Dem wa Facebook wako kwa hali nzuri sana. Kama vile Belinda na Dem wa Facebook wako kwa in good terms. So guys, why do you think that Leslie na Dem wa Facebook, they have that respect between themselves? Even if things didn't go the way vile zilienda, but they still are in good terms with each other. Kwanza unafaa uelewe ya kwamba Oga Obinna na Leslie ni mandugu. Oga Obinna as a brand ni brand kivyake, na Leslie yeye is not part like ile sana. Kabla tujue Leslie tulimjua Oga Obinna. So it is Oga Obinna who brought Leslie to the limelight. And anything associating Dem wa Facebook, anything associating Oga Obinna, we as fans, we have been following up their journey na tunaelewa. And we are therefore, we cannot choose sides of saying that Leslie should support Oga Obinna, should not support Dem wa Facebook, because that is a choice. Hiyo ni choice ya mtu akishachagua, amesema mimi ni team Baby, liwe liwalo. Yeye ashaamua hivyo. Number two, Leslie ni mtu mwenye ako so much keen with these online things ambazo zinaendelea, because yes, he is not an online person, but he is very smart. Anajua vizuri Anajua vizuri anything can happen and anything can backfire. If he chooses to take sides being like, oh, anamchukia Dem wa Facebook, ati yako side ya Oga Obinna, anything can happen. And that one is a good person. Mtu mwenye anajua like, hey, I don't need to support anywhere because kesho hii kukiamka kumeharibika, nitakimbilia wapi? Number 3, Leslie is somebody mwenye ameelewa kabisa Dem wa Facebook in and out because of the respect ambaye Oga Obinna alimpatia kuanzia mwanzo. I've always tell you, mtu akikupa heshima jamani, hiyo heshima ndio itakubeba. That respect will carry you anywhere you go because of the first impression yenye Oga Obinna aliweka kati ya Leslie na Dem wa Facebook. And that's why you see whatever trolls they come out, hautawahi pata Leslie mahali popote amecomment vibaya kuhusu Dem wa Facebook. You will not find Leslie ati ameenda kwa comment ametype whatever ana type. Si kawaida yake. Na si yeye jamani. Another thing you should understand guys, vitu hubadilika. These people, they have that future of working together. Kesho hii wanaweza amka Dem wa Facebook and Oga Obinna wakajipata wana work again together. If Leslie has chosen maybe ati kuchukua sides, aseme ati yeye ni team Oga Obinna ndugu yake, atasema nini? Kwa sababu these people, they are working with brands, they are partnering in different areas. Na wakikutana jamani, utasema nini? Kwa sababu wewe umeonekana umetake sides and then these people, they are together, utasema nini jamani? What will you tell the people? And that's why you see Leslie amechoose. Yani Leslie yeye ameamua kwamba mimi na Dem wa Facebook hatuachani, eh? Yani we cannot differ in any way. Yani hakuna pahali wanatofautiana. Na ndio maana Dem wa Facebook anaelewa Leslie anampenda zaidi. Yani Leslie anamheshimu Dem wa Facebook. Na ndio maana ilipokuwa birthday ya Leslie, Dem wa Facebook hakuhesitate like kumwishia birthday. Maana birthday si kitu ya kawaida jamani. Kuna wengi ambao hawawezi kucelebrate hiyo birthday. Na ikifika siku yako kucelebratiwa, kama wewe ni mtu mzuri jamani, utacelebratiwa, utapewa maua yako. Na ikifikia kiwango ambapo Dem wa Facebook anamcelebrate hadi Leslie na Leslie ndugu yake Oga Obinna, jua ya kwamba Leslie is a good person. Ni mtu very very smart. Na yeye si mtu ambaye anapenda scandals za online. Leslie is not that type of person. Yeye tu anakuanga kwa laini yake. Yani Leslie ni mtu mwingine you cannot understand, huwezi ukamwelewa jamani. Maisha yake yako low, ingawa tu ako kwenye limelight because of Oga Obinna, lakini Leslie ako low sana when it comes na mambo zake. Na ndio maana yeye hawezi fanya kitu kibaya against Dem wa Facebook. Yaani yeye ameamua ya kwamba atabaki loyal kwa Dem wa Facebook. Na ndio maana Dem wa Facebook ameshajua akasema, Leslie ni mtu wangu na siwezi, sina sababu. Na unajua hizi birthday zinafuatana. Ndio maana nikamwambia ngojeni muone birthday ya Dem wa Facebook. Leslie pia yuko pale ndani kumcelebrate Dem wa Facebook. Hawa ni watu wenye hawana ubaya na mwingine. Yaani Dem wa Facebook hana ubaya na Leslie. Leslie hana ubaya na Dem wa Facebook. It is only fans wenye huwa wanabeba mambo tofauti wakipeleka huku, wakirudisha huku, wakirudisha huku. But you as a content creator unafaa uelewe msimamo wako ni upi, unasimamia wapi na unabaki vile vile. Kama vile Dem wa Facebook na Leslie wamebaki from the beginning hadi saizi. Hawana chuki, hawana ubaya, hawaoneani kinyongo, hamna wivu. Ati oh, huyu aliwacha kufanya kazi na ndugu yangu sasa sitamsupport. Ah, ah. Ati oh, huyu pengine alimongelea ndugu yangu vibaya ama huyu alimongelelea Dem wa Facebook vibaya, sasa acha nimchukie ndugu yangu. Hapana. Ndio maana nimewambia lazima ukuwe na hekima jamani kwenye hii industry. Kuwa na hekima utaishi miaka mingi. Na ukiwa na hekima utapendwa na watu wengi sana. Because people are observing, who is this Leslie? Ako vipi? Anamchukuliaje Dem wa Facebook? And then from there watu wana judge, watu wana conclude. Anyway guys, nipe maoni yako from the comment section. Until we meet in the next one, don't forget to subscribe and wish me quick recovery in the comment section. Bye bye.